Washambulizi wa Manchester United Benedict Sol McCarthy anazinduliwa hii leo kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars. Mwanaspoti Joshua Makori yuko Serena na sasa tuungane naye mbashara atujuze zaidi. Makori, wapo unanipata kikamilifu? Hebu tueleze nini tunafahamu kuhusiana na timu hii ya kimataifa?
Kiukweli na kuwahi kwa njia safi kabisa nikiwa hapa Serena, mahali ambapo shughuli na matayarisho ya chini kwa chini yanaendeshwa ili mradi kumtambulisha rasmi aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana. Huyu ni Benni McCarthy, na ya punde zaidi ametoka kuhudumu kama mshambuliaji ama kocha wa washambuliaji katika timu ya Manchester United katika kipindi alichohudumu kocha mkuu Erik ten Hag. Na huyu huyu Benni McCarthy ana umri wa miaka 47 na aliwahi kushinda tuzo ya mchezaji bora kabisa wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, na huu ni wakati ambapo walimaliza wa pili Bafana Bafana katika dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka 1998, na huo ndio mwaka ambapo Simon Mlama Sepe alishinda taji akiwa na timu ya AFC Leopards. Na huo ndio mwisho Chui imenyakua taji la ligi kuu, hadi leo bado ni ukame mkubwa kabisa. Najumuika naye haraka upesi atuambie mawili matatu. Simon Sepe Mlama, Benni McCarthy kocha aina gani?
Kwanza akiwa mchezaji mzuri. Coach mwenyewe tajriba ambayo anakuja nayo bila shaka ni kocha ambaye tunatarajia matokeo mazuri kutoka kwake, tuna matumaini makubwa, na bila shaka ni kocha mzuri, kocha ambaye amefika Europe kileleni wa football huko. Na tumeona timu ambayo amekuwa akihandle, wachezaji ambao amehandle kwa muda, tumeona performance yao. Kwa hivyo bila shaka wengi tuna matumaini makubwa sana na kocha Benni McCarthy.
Naangalia kibarua chake kikubwa kusuka kikosi ambacho kitawania kombe la CHAN mwezi Agosti na dimba la mataifa ya bara Afrika likiandaliwa Kenya, Uganda na Tanzania mwaka 2027.
Kibarua kikubwa anacho bila shaka, lakini nafikiri pia ni fursa kubwa ya kuangalia ni wachezaji wa aina gani ambao tuko nao, na pia jambo la pili ni upungufu. Mapungufu yetu ni yapi? Manake yeye anakuja na mambo ya modern football, amekuwepo, amecheza na amefunzwa, amekuwa katika miundo msingi mahali tofauti tofauti, amekuwa kwa structures nzuri za Manchester na Europe pia akikuzwa. Kwa hivyo bila shaka itakuwa ni fursa, ni fursa ya kumwangalia kama huenda akatuwezesha kufuzu. Lakini jambo kubwa nafikiri kwamba ni nafasi ya yeye kuona wachezaji wetu ni wachezaji aina gani, wakati tunapatana na changamoto ama challenge kubwa ambayo ni qualifiers, tunajihandle vipi na ni wapi ataanzia sasa kukuza na kutengeza mchezo wetu wa Kenya.
Ana umri wa miaka 47 kama wewe. Mwaka 1998 unashinda taji na AFC, na yeye anakuwa mchezaji bora kabisa katika kombe la mataifa ya Afrika.
Naam, bila shaka tumecheza mpira wakati mmoja. Tofauti tu ilikuwa ni maeneo gani kazaliwa, lakini tulikuwa tunampa run for his money. Lakini bila shaka naam, tukiangalia passion ambayo ilikuwepo na wachezaji wakati ule miaka ya zamani, hata ukisema Bafana Bafana akimaliza katika nafasi ya pili mwaka 98, na kuonesha wazi kwamba ni mtu mbali na mengine yote, ni mtu anaupenda mchezo na amekuwa katika mchezo tangu ile wakati mpaka sasa. Wengi wangewachia njiani baada ya kuacha mpira, angetupilia mbali na kufanya mambo ya biashara na mambo ya tofauti, lakini yeye hata baada ya kuacha kucheza mpira bado amehusika na shughuli ya mpira, kutangaza, amefanya uchanganuzi, tumemwona pia akiwa kama kocha. Kwa hivyo hajakaa mbali na mchezo, na kwa mchezo wetu bila shaka ni benefit kubwa sana kumpata mtu ambaye amekuwa ndani ya football, ni jambo la muhimu sana.
Na kisiwa mshahara wake mnono milioni 8.
Iko sawa, anastahili. Kenya tunaijua tunafuja nyingi. Kwa hivyo milioni 8 ikiwa itakuwa inakwenda kutengeza mchezo wetu, bila shaka nafikiri ni hela ambayo anastahili. Na usisahau kwamba kando na kutengeza timu ya taifa peke yake, atatuonesha, na tuna matumaini kwamba atatuonesha na atatushauri kule nje. Sasa modern wamekuwa wakiutengezaje mchezo wao, vijana wadogo na wale ambao pengine wanacheza katika ligi kuu na mambo kama hayo. Kwa hivyo how do you develop your football kutoka a young age mpaka mahali ambapo mchezaji atacheza timu ya taifa ama atapata fursa ya kwenda kucheza kama mchezaji wa kulipwa. Anajua, he has the know-how, amelelewa katika mazingira yale, na bila shaka ni mambo ambayo tutakuwa tunafaidika kutoka kwake.
Ndio fresh start hii ya Hussein Mohamed na McDonald Mariga.
Inshallah it's a fresh start, na tunaona nchi yoyote, seriousness ya nchi yoyote kuhusu mpira wao, jambo la kwanza, ishara moja ni kocha aina gani ambaye analetwa. Kwa hivyo once you see selection kama ya Benni McCarthy na tajriba ambaye anayo, with the history that he has na profile ambaye ako nayo, wewe niambie mwaka gani Ama unaweza ukakumbuka lini tulileta kocha ambaye amehusika na Manchester United, Chelsea, Real Madrid. The seriousness of any country kuhusu mpira ambao wanaucheza ama wanataka kuucheza inatokana na kocha ambaye anachaguliwa kwa nchi hiyo, na sisi tunaona seriousness ya Fresh Start kutokana na kocha ambaye ameteuliwa, Benni McCarthy. Bila shaka the future is bright.
Asante Sepe.
Safi ndugu yangu.
Huyo ni Simon Mlama Sepe, anatema madini ya kiukweli kabisa. Ni mtu ambaye amekulia na kuishi katika kabumbu kwa miaka mingi hadi leo hii. Na sasa huyu Benni McCarthy alishinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2004 na 3, msimu ule akiwa na Porto alifanya mambo makubwa kabisa, mbali na kushinda taji la ligi kuu nchini Ureno mara mbili. Joshua Makori, mwanaspoti, sina la mno, na mbega pasi ndefu kutoka Serena hadi Nation Center Studio.